Hii ni Habari Kwanza.
Unapozungumzia ngoma za Bongo Flava ambazo zimewahi kufanya poa kabisa hapa Bongo, huwezi ukaacha kuitaja Happy Birthday ya Rayvanny, of course, ambayo iliweza kutoka 2021 mpaka right now ina zaidi ya viewers milioni 6 na laki 9 kule YouTube. Sasa ngoma ya Rayvanny bwana imeweza kupata shavu kubwa kabisa. Kama tunavyojua Rayvanny amekuwa sio mtu wa kupoa, magoma yake anayokuwa anatoa basi kuna namna anakuwa anajipata. Sasa Rayvanny bwana ameweza kupata shavu la kuingia mpaka kule nchini Hispania kwenye ligi kubwa kabisa, ligi ya laliga. And of course unapozungumzia Real Madrid, unapozungumzia Barcelona, lakini pia Atletico Madrid, basi zinapatikana katika ligi hiyo hapo, ligi ya laliga Santana, ligi kubwa kabisa ambayo imewahi kutoa wachezaji wakubwa kabisa hapa duniani, ukimzungumzia Cristiano, ukimzungumzia Lionel Messi na vitu kama hivyo. Sasa page official la laliga imeweza kuipost video ya kumwish happy birthday mchezaji ambaye anakipiga pale Real Madrid, na mzungumzia Karim Benzema, ambapo wameweza kuiweka nyimbo ya happy birthday ya Rayvanny. And of course imeweza kuwashangaza watu wengi sana. Unajua unavyozungumzia laliga ni moja kati ya kitu ambacho kikubwa kabisa ambacho kinagusa dunia kabisa. Sasa kuna ngoma nyingi sana, why wamechagua ngoma ya Rayvanny? Basi hii inadhihirisha ubora wa kazi ambazo wanazifanya wasanii wa Bongo. And of course comments zimekuwa nyingi sana na big, big shout out, big up kwa Rayvanny kwa kitu ambacho ameweza kikipata. And of course sio kitu cha kwanza kwa ngoma ya Happy Birthday kuweza kufanya vizuri. Kama tunakumbuka vizuri, ngoma za Bongo za Happy Birthday zimeweza kugusa mbele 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 zaidi. Kama tunakumbuka vizuri, miezi michache ambayo imeweza kupita ilikuwa ni Happy Birthday ya dadake Ronaldo, and of course alitumia ngoma ya Happy Birthday ya Harmonize kuweza kujiwish. So that's why inaonyesha kwamba ngoma za birthday za Bongo zinafanya poa kabisa. Hii ni kwa Rayvanny ambaye ameweza kugusa kule Hispania, kule laliga, ligi kubwa kabisa, si ndio? What your comment kuhusiana na Rayvanny, umelipokea vipi kama wewe ni mshabiki wa muziki wa Bongo? Unaona kwamba Bongo ndio tushaanza kutoboa au kuna namna tu inatakiwa tujipate? And of course story nyingine ni story ambayo inamhusu mchekeshaji kutokea pale nchini Kenya. Namzungumzia Eric Omondi ambaye ameweza kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kufunguka yake ya moyoni bwana. Unajua mtu anapoamua kufunguka basi kuna vitu ambavyo anakuwa anavitoa. And of course Eric Omondi ameweza kufunguka kuhusiana na show ambayo ilikuwa inafanyika Jumamosi iliyopita ya Sol Festival ambayo ilikuwa imeandaliwa na Sauti Sol, na mmoja kati ya watu ambao walipata nafasi ya kuperform ni msanii Harmonize kutokea hapa Bongo. Sasa moja kati ya vitu ambavyo Eric Omondi ameweza kuvizungumzia ni kuhusiana na Harmonize kwamba alikuwa amejiandaa vya kutosha sana, ukiangalia time ambayo ameweza kuiweka na management yake, lakini pia mpiga picha wake aliweza kuja nao. And of course alitumia muda mwingi sana kwenye show ambayo ilihudhuriwa na watu 1500. Sasa Eric Omondi ameweza kusema kwamba wasanii wa Bongo sasa Harmonize ambacho ameweza kukifanya ni kitu kikubwa kabisa, cause wanathamini kitu ambacho wanakuwa wanakifanya. Ameandaa muda wake kwa ajili ya show, and of course watu wengi kabisa walikuwa wanajua kwamba show ni ya Harmonize, kumbe show ni ya Sauti Sol bwana, lakini kutokana na maandalizi ambayo ameyafanya Harmonize, basi imedhihirisha kabisa ukubwa mkubwa kabisa. And of course moja kati ya watu ambao waliweza kuperform pia ni Nadia Mukami, ambapo Eric Omondi aliweza kumpongeza bidada huyo kwa kufanya show kali kabisa ambaye alifanya vizuri kabisa. Sasa lakini pia Eric Omondi aliweza kuzungumza kwenye swala la dada yetu Nadia Mukami kuweka picha ambayo ilikuwa inamuonyesha yupo tu ukutani, ambapo alikuwa ana promote hiyo show. So that's why amesema kwamba Harmonize aliposti video yake kwenye ukurasa wake wa Instagram, video zaidi ya 3 ambazo ilikuwa zinamuonyesha akifanya show, lakini kwa upande wa Nadia Mukami ilikuwa inamuonyesha amekaa tu ukutani. So kuna namna wasanii wa Bongo wanafanya vizuri sana. Ameweza kuwa kama anawaasa wasanii wa Kenya waweze kujipromote pindi wanapofanya show, kwa sababu kitu ambacho ameweza kukifanya Harmonize, show imeonekana kama ya Harmonize, kumbe show ni ya Sauti Sol bwana. And of course story nyingine ambayo inaendelea kutrend kabisa kwenye mitandao Ya kijamii kuhusiana na Singeli, ni ngoma ambayo inafanya poa kabisa, ngoma ya mshikaji wetu Dulla Makabila ambaye ameweza kujipata kinoma noma na staili yake ya video, lakini pia staili yake ya music. Sasa mfalme wa muziki bwana mwenyewe ndo anajiita hivyo, au toto la mama Dulla Makabila ameweza kupata shavu la kupostiwa video yake na King of Music kutokea hapa Bongo, namzungumzia Alikiba Official. Sasa Alikiba ameweza kuiweka video ya nyimbo hiyo katika Insta story yake and of course na kumpongeza Dulla Makabila katika kitu ambacho ameweza kukifanya. Kwa mujibu wa Dulla Makabila ameweza kufunguka kwamba nimekurupuka usingizini, nimekuta Blaza Official Alikiba ameposti wimbo wangu na nimefurahi sana kuona King Kiba amependa nilichofanya. Asante sana braza, hii ni kubwa kwangu. And of course ameeleza Makabila ambaye ni wazi ni mtu mwenye bashasha huko haliko, lakini pia ukipita huko huko na kule utakuta Dulla Makabila akishare video nyingi sana ambazo zikimuonyesha watu wengi wakipenda kitu ambacho amekifanya mwenyewe, anaita sio nyimbo, ni zaidi ya movie. Yani comment yako ni nini kuhusiana na swala la Alikiba kuposti video ya Dulla Makabila? Unajua ni kama support and of course ni kitu ambacho watu wengi wanakipenda kuona artist wanaweza kusapotiana na vitu kama hivyo. And of course story nyingine ni kutokea kule nchini Nigeria kwa mshikaji wetu Kizz Daniel ambaye alikuwa kwenye performance kali kabisa ambayo ilikuwa inafanyika kule nchini Nigeria. Sasa moja kati ya video ambayo imeweza kutrend sana na kusambaa ni video ambayo inamuonyesha bodyguard wake Kizz Daniel, anajiita mzee wa hitmaker wa CAF, lakini pia Buga akimsukuma, yani akimrusha juu shabiki ambaye aliweza kupanda stejini kwa ajili ya kwenda kumsupport Kizz Daniel, kitu ambacho alikuwa anakifanya. And of course video ilikuwa inamuonyesha shabiki alipanda jukwani kwa Kizz Daniel and of course alikuwa anamsupport, ambapo alikuwa anatumbuiza nyimbo ya CAF. Sasa shabiki alianza kucheza cheza pale, lakini bodyguard wa Kizz Daniel star kabisa aliweza kumchukua na kumrusha kama kifurushi mpaka chini. Watu wengi wameweza kuweka comment zao kwamba sio kitu kizuri kwa artist ambapo anakuwa ana perform afu shabiki anaenda kumpa support, kumrusha juu kabisa. Ni kitu ambacho kimeweza kuwashangaza watu wengi. Wewe una maoni gani? Let me know your comment, uweze kuniambia kwamba unaona ni sawa bodyguard kuweza kumrusha shabiki mpaka chini kama kifurushi au imekaa vipi au aliharibu utaratibu. And of course story ya mwisho ni story ambayo inamhusu R. Kelly ambaye amepata mtoto bwana na Joyce Lane. And of course moja kati ya story ambayo ilikuwa ina trend sana. Sasa mchumba wake R. Kelly Joyce Lane ameripotiwa kupokea mtoto wao wa kwanza pamoja na mtoto wa kike aitwaye Ava Lee Kelly aliyetungwa kwa njia ya IVF. And of course ni moja ya mbinu ya kadhaa inayopatikana kusaidia watu wenye matatizo ya uzazi kupata mtoto wakati wa IVF. Yai hutolewa kwenye ovari ya mwanamke na kurutubishwa. So that's why R. Kelly right now kaweza kupata mtoto bwana na vitu kama hivyo. And of course hiyo ilikuwa ni story ya mwisho kutokea hapa Habari Kwanza, and hizi ilikuwa ni hela za Habari Kwanza. Mimi naitwa Abra Panther, unaweza ukaniita Mtanzania. Kama hujasubscribe basi unaweza ukafanya hivyo na ukaturn on alama notification ili wawe wa kwanza kupata habari na info ambazo tunakuwa tunakusogezea hapa Habari Kwanza. Mpaka wakati mwingine tena, I'm out here.
Hii ni Habari Kwanza.